Samehe dhambi zetu atufikishe kwenye uzima wa milele.
Saba. Naamani alishuka akajichovya mara saba katika Yordani, sawasawa na neno lake yule mtu wa Mungu. Nayo nyama ya mwili wake ikarudi ikawa kama nyama ya mwili wa mtoto mchanga, akawa safi. Akamrudia yule mtu wa Mungu, yeye na mafuatano yake yote. Akaja akasimama mbele yake akasema, sasa tazama, najua ya kwamba hakuna Mungu duniani mwote ila katika Israeli. Basi nakuomba upokee baraka kwa mtumwa wako. Lakini akasema, kama Bwana aishivyo, ambaye nimesimama mbele yake, sipokei kitu. Akamshurutisha apokee, lakini akakataa. Naamani akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagala wawili, kwa maana mtumwa wako atatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Neno la Bwana.
Yesu alipokwenda njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakisimama mbali, wakapaza sauti wakisema, Ee Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda, walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu?
Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana.
Ndugu, marafiki na jamaa ya askofu wetu mpya Askofu Thomas, Mheshimiwa wazee wote mlioko hapa, naomba niwasalimu tu, amani iwe kwenu nyote. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa heshima na taadhima, nimesimama hapa mbele yenu kuweza kutafakari kidogo makuu ya Mungu ambayo huwa anatutendea sisi wanadamu, kila mmoja kwa namna yake na kwa nafasi yake. Tafakari yetu kubwa itakuwa juu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya huo wema na ukarimu ambao anatutendea sisi wanadamu. Lakini kwa siku ya leo, kwa namna ya pekee kabisa, kwa niaba ya baba huyu Kiangio ambaye tangu jana tumekuwepo hapa, jana tulikuwa kule chini parokiani, hapa tunakuja kwenye kitongoji ambapo amezaliwa nyumbani kwake kwa wazee wake ambao wamelala mahali hapa, wengi wao, kumrejeshea Mwenyezi Mungu shukurani. Na ameniomba basi nizungumze hayo machache ya kumshukuru Mungu. Kushukuru ni jambo muhimu sana na la thamani katika maisha yetu binadamu. Kwa yote ambaye anamjua Mungu, kwa yote ambaye ni mtu wa Mungu, shukurani lazima daima iwe moyoni mwako, hasa kwa Mungu. Mungu amekuumba, Mungu amekufanya hivyo ulivyo, Mungu amekujalia mema mengi, Mungu anaendelea kuwepo pamoja nawe, basi anakutendea mengi, afya njema na kadhalika. Basi sisi kubwa ni kusema kwamba Mungu asante. Zaburi ya 118 inatuongoza siku zote, sema mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema.